Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa qudwatuna wa shafi'una Muhammadur Rasulullah. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa hin. Faya ayuha nnas, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Usikum wattabi'u sunnata nabiyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia pamoja nami katika jambo zima, katika kazi iliyokuwa kubwa, kazi iliyokuwa na faida katika dini yetu na dunia yetu, na si nyingine ni jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawajawapo kufanya jambo lililokuwa bora zaidi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yao na dunia yao, kama jambo la kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio uliokuwa wasiyatul awwalina wal akhirin, wasia wa watu wa mwanzo waliopita kabla yetu sisi, na ndio huu ulikuwa wasia wa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia katika suratu Nisa, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, wallahi kwa hakika tuliwapa wasia waliopita kabla yenu na nyinyi, wa iyyakum, na nyinyi ummati Muhammad. Wasia ulikuwa ni mmoja tu, anittaqillah, ilikuwa ni kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman wal islam, Hadha musim. Leo tukiwa ndani ya juma la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 6 Ramadhani au mwezi 7 Ramadhani. Hadha musim, huu ni high season. Yule mwenye kutaka high season, siangalie high season kwa ajili ya kufanya utalii tu. Asizani high season ni kwa ajili ya kutembeza chuagaida kule akifika mjini au kwenda space nyingine, bali mwezi wa Ramadhani ndiyo high season yenyewe. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao mambo utakayoyafanya katika Ramadhani na utalipwa thawabu zake na fadhila zake. Hakuna mwezi mwingine wowote unaweza ukafanya mambo haya ukalipwa mfano wa mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni high season. Sasa mwenye kutaka high season hii basi naitumie vizuri. Lakini pengine high season hii watu mpaka leo Ramadhani ya 6 hawana kubwa lilolifanya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama Allah atataka amana yake leo katika Ramadhani ya 6 hii, huna utakalomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetekeleza katika Ramadhani 6 hizi. Pengine qiyamul laili hujaswali hata moja katika Ramadhani, na tunaambiwa ndo high season hiyo. High season kwa nani sasa? Ikiwa sisi tumeletewa nafasi kubwa kama hii, tuitumie high season hii. Bado wewe umelala, bado wewe uko usingizini unanguruma, qiyamul laili hujapata, basi hata tilawati alqur'ani hujasoma katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hiyo Qur'ani yenyewe imeshushwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyewe anasimulia, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Umeiona kwamba huu ndio mwezi wa kuteremka kwa kusoma Qur'ani, na sio Qur'ani ya kuirembea, ni Qur'ani ya kutulizana nafsi yako mpaka yule mwenye kuisikiliza na yule mwenye kutamani akanyamaza kimya akafaidika na Qur'ani hiyo uliyoisoma. Lakini usiisome Qur'ani kama unafukuzwa tu, kama unarembewa rembewa tu, kama unalazimishwa, tutakuwa hatujafika. Kama imeshuka katika mwezi huu, basi tuisomeni sana kwa wingi. Walau umekosa nusu juzuu kwa siku, juzuu mbili, moja ndo umekosa ndo hiyo nusu. Sasa huu mwezi wa Ramadhani ndiyo Qur'ani imeshuka. Wewe je, Qur'ani umeshaisoma katika Ramadhani hizi 5 6 zilizopita na ile tulionao ya 6 unalololifanya? Basi Qur'ani hujaisoma, huijui. Hata salatu tarawih basi hutaki kuja kusali ukaungana na watu hapa, ukaja ukasikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosomwa, ukaja ukasikia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuaidhi kupitia maneno haya. Maana jini walisikia Qur'ani hii ikisomwa, majini walisikia Qur'ani ikisomwa, walipiga sarenda na kupiga saluti kwa Qur'ani hii pale pale. Walisema vipi? Katika suratu Ahkafi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaisimulia habari ya majini kwamba we mpaka leo huitaki kuja ukasikiliza Qur'ani au ukasoma. Mara nyingine utamuona mtu ana PhD au ana masters au ana diploma au degree au ametunukiwa cheo cha profesa. Wallahi la adhimu, Qur'ani hajui kuisoma. Heshima yake anaopewa katika jamii ni kubwa, lakini Qur'ani hasomi, na ukimpa aisome atasoma kimakosa. Lakini mpe gazeti la Kiingereza umuone anavyotiririka, utafikiri ni Marekani aliyetoka leo Marekani amekuja hapa Zanzibar, au ni mtu anatokea Europe ameingia Zanzibar. Lakini umpe Qur'ani aisome, ataikosea, hana moja atakachokisoma katika Qur'ani hiyo. Majini basi baada ya kuiona Qur'ani hii inasoma, walisemaje? Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma khadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Majini hao, una nini moyo wako kiasi ambacho mgumu kiasi chote hata Qur'ani huitaki? Miezi yote ya kula mchana, miezi 11 hutaki, basi mpaka mwezi wa Ramadhan alladhi fihi unzila fihi alquran. Majini waliwaambia wenzake, bwana, sisi tulikwenda kusikiliza Qur'ani inasomwa na Muhammad. Allah anasimulia. Walipofika waliwaambia wenzi wao, qalu ansitu, nyamazeni jamani, hebu keleleni zipunguzeni. Leo watu wanaswalisha salatu tarawih, wengine wanapiga story, wengine wako hata habari na Qur'ani hawana, hata habari na qiyamul laili na tarawih na tahajjud hawana wao. Wao dunia na dunia na wao. Sasa hiyo high season iko wapi? Iko wapi hiyo high season?
Majini waliwaambia wenzake, ansitu, nyamazeni bwana, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa ya qaumana, enyi watu wetu, sisi leo tumekwenda kwa Muhammad kusikiliza Qur'ani iliyoteremshwa baada ya Nabiullahi Musa, musaddiqan lima baina yadai, yanasadikisha yaliyoko mbele yetu, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, inaongoza katika njia ya haki na njia iliyonyooka. Ni nani leo Qur'ani ikisomwa anasawijika na kufaidika katika Qur'ani? Kama majini ilipita katika nyoyo, walisemaje? Inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Walisema wallahi tunakula kiapo, lan hurfu nafi wa nasbi, hatutowahi hata siku moja tena kumshirikisha Mola wetu baada ya kusikia maneno haya. Kwa hiyo hii ni high season, wakati wake ni huu. Kama umekosea stepu katika Ramadhani 6 hizo, katika Ramadhani 5 hizo, muda wake ndio huu, bado upo. Leo jitahidi, tia nia na nadhiri kwamba nitaisimamisha salatu tarawehi zote 8 au zote 21. Leo tia nia nitasoma nusu juzuu au juzuu moja. Sasa nini maana ya siyamu? Ikiwa ni high season, basi fahamu siyamu maana yake, ili ukiondoka hapo katika Ramadhani hiyo ufaidike na zile fawaid alladhi tujada fihi fi shahru ramadhana adhiman, ufaidike na hiyo faida zenyewe zenye kupatikana katika huo mwezi wa Ramadhani. Hiya taabudu bitarki al-akli washarbi, funga ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha kula na kunywa, waljimaa, na kujamiana. Hiyo ndiyo funga. Bitarki al-akli washarbi waljimaa, uache mambo yote, kula, kunywa, kujamiana. Na si kula tu mdomo, manake ukiambua kula na kunywa na vile vingine vyenye kufuta, vyenye kubatilisha somo yako, kutukana, kusengenya, kusema uongo, kuporoja, yote ni mambo haya ambayo yanabatilisha somo yako. Sasa wewe utakuwa umefunga mdomo, umefunga tumbo tu, lakini mdomo wako haustop katika kuzungumza maneno ya uongo. Wewe umefunga tumbo tu, lakini mdomo wako haujastop kufanya mambo ya poroja. Mdomo wako haujastop kuzuilia watu. Mdomo wako haujastop kusema mambo ambayo unajua nikiyasema dhati ya maneno haya sio halali na atabatilisha somo yangu. Man lam yada qaula zur, hadithi ya Mtume, yoyote ambaye hatoacha kusema uongo katika huu mwezi wa Ramadhani. Pengine ukiangalia mimi na wewe, Ramadhani zote 5 ulizofunga tayari ushasema uongo. Pengine ukiamka asubuhi ndo nambari moja katika kutafuta kijio huko mitaani kwerekwe, unadanganya, nimewacha wanangu bwana huko, hebu nifanyie haraka haraka, unajua hizi ndizi hizi nimezinunua kwa bei kubwa. Na mara nyingine unapanga muhogo katika huu mwezi wa Ramadhani, unamwambia mtu muhogo mtamu, kwa sababu unajua mwenzako hawezi kufungua, kumbe muhogo mchungu. Hii ndio saumu yetu hii. Hii ndio saumu yetu. Saumu hii ndio saumu tunayofunga wingi katika watu wa dhama za sasa. Saumu ya kusema uongo, saumu ya kutia ghushi, ya kuchukua muhogo ukachanganyisha. Kweli pande la juu utaweka muhogo mtamu, lakini chini utaweka muhogo mchungu, kwa sababu unajua hawezi kuoja. Abu Huraira alimuona mwanamama mmoja siku moja, alikuwa yeye akichanganya maziwa kuyatia na maji, maziwa na maji. Wewe unamuuzia mwenzako muhogo mchungu mwezi wa Ramadhani, ili huko nyumbani ikaweje? Anamuona anatia maji maziwa, akamwambia ma hadha ya amatallah, nini unakifanya ewe mama wewe? Nini unafanya? Mbona kama unakosea kosea katika utaratibu wa Kiislamu? Mama alimwambia, kwani huoni Abu Huraira ninachokifanya? Anamwambia, madha taquli inda rabbiki yawmal qiyama, utasema nini siku ambayo Allah akikusimamisha mbele yake, utamwambia nini? Wa idha qila laka, basi kumbuka siku hiyo Allah atakwambia maneno, khalifu lmai min allabani wa khalifu llabanu min alma. Leo hapa nitofautishie maji na maziwa na maziwa na maji, niweke mbali maziwa mbali na niweke mbali maji mbali. Na we Allah atakwenda kukwambia, hebu leo tutofautishie upi muhogo mchungu na upi mtamu ulimuuzia mwenzako siku ya Ramadhani kwa ajili ya iftari. Hii ndio somo zetu zilizotawala sisi, hakuna mtu atakayekaidi katika jambo hilo. Kwa hiyo sasa uache yote haya katika mwezi wa Ramadhani, bitarkil akli washarbi waljimaa walkadhiba, na uongo vile vile uache. Ukiwa hujayaacha haya, ukaacha kula tunakunywa, Mtume anasema falillahi falaysa lillahi hajatan, Allah hana haja na wewe kabisa.
Man lam yadaa ta'ama wa sharaba, kuacha chakula chako na kuacha kinywa chako, yani chakula chako na kinywaji chako. Allah hana haja na wewe, bora uchukue tupofu za maji upige, au uchukue chakula ule ndani, kwa sababu utakuwa unakesha na njaa tu. Umejizuia kula, umejizuia kutia kinywaji, lakini uongo unapiga, lakini kusengenya unasengenya, karata unacheza, unamuoa mwanamume mwenzako, sema nimemuoa mimi. Hizi ndo ati ndo high season hiyo. Imekuwa high season yetu Ramadhani ikiingia, palipokuwa hapana draft latengezwa mapema, palipokuwa hakuna keramu linatengezwa, palipokuwa hakuna sijui yale kila aina madude yanatengezwa katika mwezi wa Ramadhani. Ni high season kweli? Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Mnajua biashara ipi? Si ya kuuza mkaa kwa wingi, si ya kutembeza nguo kwa sababu ya sikukuu, si ya kuwauzia watu viazi pale elfu ngapi elfu ngapi, na sio hivyo. Tuminuna billahi wal yaumil akhir, hiyo ndio biashara ambayo Allah anaikusudia tuifanye katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uko wapi sasa wewe na biashara hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mbona umelala? Basi ijalie Ramadhani hii ndo Ramadhani yako ya mwisho ya kuaga. Hizi siku 24 zilizobakia hujakosea bado kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana dhalika ala Allah yasira fi taghayyur al-ahwal. Na Allah amekuwa mwepesi sana katika kuwabadilisha mambo. Hizo siku 26 zilizobakia, wallahi ukitengeneza matendo yako na akhlaki zako utahisi mwenye kufanikiwa. Sasa tuingieni walau aya mbili katika Suratul Baqara tuzitafsiri. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini imani ya kweli. Katajwa aliyeamini, asiyokuwa hajaamini hawezi akaingia humo. Unaweza temu nyingine ukawa ni muumini, umeamini kweli imani yako na ni Muislamu, lakini usifunge. Hamuoni vijana wetu hapa Daulat Zinjibari, wa fi hadha biladina Kianga, hamuoni katika vijana wetu katika huu mji wa Kianga hawafungi? Hamuwaoni nyie? Wanapika mchana na wao wanajiona madume na mashababi kwa kuwa wao hawafungi. Wanampata nani? Allah, au wanajipata wao nafsi zao? Mara nyingine anavuta sigara mbele za watu. Hii ndo Daulati Zinjibari tunaokwenda nayo fi hadhihi alhayati dunia. Na baadaye kama sasa hivi Daulati Zinjibari watu wanafutari mchana, wanakula mchana vijana wetu. Wazazi nyinyi mupo, hamuna la kuwasema vijana hao. Baadaye hawa ndo watakao kuwa wazee, baadaye kuja kulea familia. Hawa ambao wanakula mchana hawa, atakuja kumwambia nini binti yake asivae suruali? Mkiangalia Daulat Zinjibari na kuelekea, ndugu zangu, inaelekea ni pahala pazito. Tutakula mchana na kunywa mchana bila mtu kubugudhiwa. Tutavaa mavazi yasiyo na akhlaqi, na kuisemea dini yetu na nchi yetu ni jambo muhimu zaidi. Mtume alipotolewa katika mji wake Madina, nini alisema? Alikuwa analia hataki kuondoka Madina. Akaiangalia mlango wa Madina wakati anatoka pale Makka, akaliangalia lango kuu la kutoka mlango wa Makka, aliunadi ya ayyuhal Makka, ewe Maka we, innaki taarafina anni ahabbu biladi ilayya, unajua we Maka kwamba mimi ninakupenda kuliko miji yote duniani, wewe ni mji wangu wa mwanzo, ninakupenda. Laula qaumaka akharajuni ma kharajuka, lau watu wako kama wasingenitoa katika nchi yangu hii ya Maka, basi wallahi nisingetoka. Mtume alikuwa akihendo nini nchi yake, akijilinda na kuitetea tetea nchi yake katika akhlaki. Una nini wewe usitetee Daulati Zinjibari kwa akhlaki kama hizi? Vijana wanakula mchana, sasa hawa hawamo katika ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu saumu imekuja kwa watu maalumu, ni watu maalumu. Mtu anakula mchana bighairi udhra. Msikilizeni al-Imamu Dhahabi katika maneno yake yenye hekima, anasema man taraka ramadhanan bighairi udhran, wallahi yoyote mwenye kuacha Ramadhani kufunga akawa hafungi, bighairi udhra, bila ya udhuru wowote kisheria. Usije ukaamka alfajiri mafua yamekubana ukasema leo niko katika udhuru nikala. Hapana udhuru yoyote. Usije ukaamka alfajiri ukasema nimesahau kula daku, leo siifungi. Humpati mtu, huo si udhuru. Anasema sasa mwenye kuacha kwa sababu za upuuzi upuuzi tu, bangi zake huku mitaani zinampelekesha. Anasema Imamu Dhahabi, fasharruhu minazani. Mnaijua adhabu ya mzinifu ni nzito, lakini anasema fasharruhu, shari ya mtu huyo mwenye kuiacha Ramadhani bila udhuru, minazani, kushinda mzinifu. Bora jitu likatafute mwanamke lizini huko, na si wasia kama ni bora ukafanya, lakini anasema Imamu Dhahabi, bora ukazini kuliko mtu mwenye kuacha Ramadhani basi na udhuru yoyote, na ni muumini na mnawajua, pengine ni ndugu yangu, Pengine ni ndugu yako, pengine ni mwanao, au ni kijana wako, au pengine ni rafiki yangu. Kwa nini tusiwanasihi kwa kuwatajia hadithi na maneno makubwa kama haya? Kwa hiyo watu maalumu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ikaja hii ni takhfifu ya kwanza. Takhfifu ya pili, kama kutiba. Kwa nini Allah hakutumia kataba alaikumus siyam? Kwa sababu kataka kutupa takhafifu, kutufanyia favor ya pekee. Man alladhi kataba lakum? Nani aliyofaradhisha hiyo saumu mwenyewe? Amejitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa ije kataba Allahu alaikumus siyam, lakini Allah alivyokuwa fundi wa maneno akasema kutiba alaikumus siyamu, kana kwamba ulikwenda sehemu ukakuta bango tu limeandikwa chukua viatu hivi, na wala humjui aliyeandika pale, wewe ukachukua ukaondoka. Ndivyo hivyo hivyo Allah alivyoifaradhisha Ramadhani. Yeye mwenyewe hakujitaja, ametumia takhafifu ili wewe ukitaka kuingia katika ibada hii ya Ramadhani ujue aliyefaradhisha kajiondoa, kwa sababu uzito wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa. Lakini vijana wetu wao wameiacha hii takhafifu, hii hawaitaki. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Au watu hawaijui faida ya Ramadhani? Kama Ramadhani inamtoa mtu katika mashaka, katika mashakili mazito, katika matatizo mabaya, ni Ramadhani. Ramadhani ni darsa ya pekee inayomfunza mtu katika mambo ambayo unajihisi wewe kwamba umekaa na njaa mchana wa kutwa, na wala usione kwamba Allah amekuadhibu kukuacha na njaa. Allah hamwadhibu mja wake kumwacha na njaa bure bure, bali Allah subhanahu wa ta'ala anakupa darsa kwamba siku zitakazofika huko itakuwa ni miezi ya kula mchana, na kuna mtu atatokezea naye anahitaji ile Ramadhani yako upate darsa, useme ile njaa nilikuwa nikihisi Ramadhani ndiyo njaa naohisi leo hapa. Kwa hiyo huyu kijana huyu kaja kunambia anataka kula, kwa hiyo kweli nimtolee 20,000 kampe yale. Hiyo ndio mafunzo ya Ramadhani. Sasa yule aliyokuwa hafungi atapata mafunzo haya ya Ramadhani? Hawezi kuyapata hata siku moja. Liannahu Ramadhani yuakina al-insana min al-itisari ala nafsi, kwa sababu Ramadhani inamwezesha binadamu mtu kumshinda nafsi yake na mambo machafu. Kama kweli Ramadhani utaifunga, wallahi alazim utaondoka katika Ramadhani hii, miezi ya kula mchana utaichunga nafsi yako kama kwamba umo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo ndio Ramadhani, kwa sababu nafsi siku zote inakuamrisha wewe katika maasia, inakuamrisha wewe katika machafu. Utamuona binadamu mzima mwenye akili timamu, lakini nafsi itakavyomcontrol nafsi hiyo, yuko tayari hata atembee uchi kwa nafsi tu. Hasa Ramadhani imekuja kucontrol jambo hili, kuliondosha jambo hili. Lipi? Kwamba itaiwezesha nafsi kuishinda nafsi hiyo na katika mambo machafu, kuishinda nafsi yako. Unajijua hasa kwamba mimi nimefunga, siwezi kufanya jambo lolote, mimi ni muumini, mwezi huu wa kula mchana nilifunga siku 30, iweje leo nje niharibu Ramadhani yangu kwa siku moja? Hilo ndio lengo kubwa la Ramadhani, ukitoa lile lengo la kuwa mcha Mungu. Ikhwata al-imana wal-Islam, hii ni high season. Ikiwa high season hii unailelea lelea, ikiwa high season hii unaipotezea, huna jambo la kheri la kulifanya katika Ramadhani hii wala ukatekeleza. Kuna watu kama utawaangalia katika huu mtaa wetu au katika hii nchi yetu, na hakuna aliyokuwa hajui kama Zanzibar uchumi umepanda. Mafuta ni 120,000 mafuta, mchele ni 1600 sijui 800, sukari haigusiki, nenda mambo mengine. Hawa ndio waliotuletea haya. Hapa ndipo ilipofika daula Zinjibar. Wao huko wakifutarishana wanaitana wakubwa tu kwa ajili ya kwenda kufutarishana, lakini humu raia wao wanafuturia maji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Humu raia wao leo mtu anasema maisha yangu yote Ramadhani yangu mimi nitakula wali. Kweli Ramadhani itasihi, lakini Ramadhani walau mtu apate farja ya nafsi na farja ya roho, ikifika magharibi apate chakula cha kukitia. Sasa hebu hawa viongozi wao wameshindwa kulifanya hili, wao wanakula huko na familia zao na ndugu zao na watoto wao, na wakifutarishana wanafutarishana wale wakubwa. Fanya wewe 15,000 yako ulionayo, tafuta mjane aliyekuzunguka hapa. Huwajui wajane we ambao unajua hasa wameachwa na watoto wao na wao hawana watu wa kuwasimamia. Ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala akakupa kazi hii, basi isimamie kazi hii kama alivyokuwa akifanya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipita akakiona kibanda, akashangaa Sayyidina Umar, kweli la'alla yumkinu hadhihi albayti ta'ishu fiha shakhsin, huenda katika nyumba hii akawa anaishi mtu. Alishangaa yeye mwenyewe Sayyidina Umar, lakini kwa bahati nzuri akaika mnado, man alladhi aasha fi, jamani ni nani anaweza anaishi katika kibanda hichi kimeezekewa nyasi? Mahata hamaki anachomoza mama mtu mzima, faidha huwa ajuzan, mama huyo ni mtu mzima kizee.
Umyaan, tena ni kipofu. Laisa laha waladan wala zawjan, hana mume wala hana mke, yani hana mume wala hana mtoto. Laisa laha waladun wala zawja, hana mtoto wala hana mume. Basi yule mama Sayyidina Umar akamuuliza, ya amata Allah, man alladhi yaqumi ala sha'nika, ewe mama we, ni nani anayesimamia mambo yako hapa yote, kukufagilia, kukuletea chakula, kukufanyia huduma nyingi, ni nani anayesimamia mambo haya? Yule mama alimwambia Sayyidina Umar, niachie mambo yangu, nimepata msiba huu ni wangu mwenyewe, lakini umetaka nikuhadithie, nitakuhadithia walau kidogo. Kana li waladan, bwana mimi nilikuwa na mtoto siku za nyuma. Fakharaja ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jihada fi sabilillah, wakati huo mtume yupo hai, alitoka pamoja na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda jihadi kwa ajili ya kupigana vita. Lakini nikaletewa habari mwanangu mustashidan amekufa akiwa shahidi. Tangu siku hiyo umeniona mimi hapa, sina jingine lolote naolifanya, sina mtu wa kunipa huduma mimi hapa. Naamka mwenyewe asubuhi nashota maji na upofu wangu na utu uzima wangu, najitafutia huduma mwenyewe za kula, ni mimi mwenyewe ya Umar, niachie mimi na balaa langu. Sayyidina Umar akamwambia mama, intadhir, wallahi saukhbiruki laki ta'aman fil yawmi thalatha marrat, kuanzia leo nitakuletea mimi chakula mara tatu kwa siku. We mbona hufanyi? Na wajane unawajua, na kuna wengine wajanja kwa wajane, hebu nenda ukaokoe. Mwingine anataka yeye asaidie, lakini na yeye asaidiwe. Hawa watu hawa, anza kumuokoa mapema huyu mama kabla hajatokezea mjanja kama mimi na kwenda kumsaidia, ila na yeye ikifika baada salatul maghrib na tarawehe, ende akanisaidie kitu fulani fulani. Usifanye hivyo ukamwachia mama wa Kiislamu anadhalilika kwa ujana wake. Usifanye ukawaachia watoto wa Kiislamu mayatima wakapotea wakadhalilika kwa uyatima wao. Nenda kawaokoe hawa watoto, wapelekee iftari. Wallahi alazim, utaondoka katika huu mwezi wa Ramadhani wema wake ni mkubwa, kwa sababu Ramadhani wema wake hakuna miezi mingine utakaoipata. Allah anasema katika hadith qudusi, anasemaje? Anasema kullu amalun ya'malu ibnai adama huwa lahu, matendo yote anayoyatenda binadamu ni yake, illa saumu wasaumu li wa ana ajzi bi, isipokuwa funga na funga ni yangu, nami ndo ninalipa malipo ya mwenye kufunga. Hakuna hata mmoja anayejua kwamba ukifunga Ramadhani thawabu zake ni kitu fulani, au ni nani mwenye kujua? Hakuna mwenye kujua thawabu ya Ramadhani, lakini anajua tu lengo la Ramadhani limewekwa ni ucha Mungu, lakini malipo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatia. Kama wewe leo umekwenda tu umeitwa na mheshimiwa kule ofisini, lakini ukafika mlangoni kukutana na mlinzi, mlinzi akakupa milioni 30. Sikwambii yule bosi aliyokuta mle ndani atakupa kiasi gani. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye utangulizi tu ameweka la'allakum tattaquna, lengo lenu ni kuwa wacha Mungu. Sijui tukiingia ndani kuchukua thawabu za Ramadhani itakuwaje? Thawabu zake ni nyingi ndugu yangu. Basi fanya wema huu usiuache katika kusaidia wajane na mayatima wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukifanya jambo hili umefanya jambo ambalo jambo la manabii wasiddiqina wasalihina. Umefanya mambo haya, mambo ya wema, mambo ya manabii na mambo ya watu wanaosema kweli. Ndugu yangu, ukimwachia ndugu yako Muislamu akadhalilika, akawa hana kitu cha kukitia mdomoni, kisa tu imemjia umasikini na ufakiri alionao, na wewe ukawa unajihisi unao uwezo lakini ukawa huwezi kutoa, itakuwa ni msiba. Sasa Saidina Umar baada ya yule mama kumwambia maneno yale, akamwambia nitakuletea chakula mimi kuanzia leo mara tatu kwa siku. Amir al-Mu'minin Sayyidina Abubakar akapata habari kwamba waziri wake mkuu amekwenda sehemu, amemuona mama yupo, mama kipofu, akasema labda hatokwenda kumhudumikia yule mama. Amir al-Mu'minin Sayyidina Abubakar anakwenda alfajiri saa 12, anakuta yule mama kashafanyiwa hidima zote mle ndani, tayari maji kashaekewa, tayari chakula kashatengiwa, na chengine kashapikiwa, anakorogewa. Anamuuliza, ya amatallahi malilladhi faala hadha, ewe mama, ni nani aliyefanya haya? Yule mama anamwambia, simjui aliyekuja, mimi mwenzako ni amya, ni kipofu, lakini kuna kijana amekuja amefanya haya. Sayyidina Abubakar akasema nitakuja mimi siku ya pili alfajiri kabla ya kuja yeye. Siku ya pili akaja saa 11 kushindana katika khairi, falyatanafas almutanafisun. Anafika yale khairi zishafanywa tena na Sayyidina Umar. Siku ya tatu akasema leo nitafika mimi mapema, lakini siwendi kufanya huduma yote, nimwangalie ni nani atakayeingia hapa kumfanyia huyu mama. Hata hamaki anaona anatoka Sayyidina Umar, anajikumuta nguo zake Sayyidina Umar baada ya kumsaidia yule mama mjane wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman wal Islam, alilia Sayyidina Abubakar, Amir al-Mu'minin, katika utawala wangu mie Yanatokezea raia kama haya, hana chakula cha kukitia katika tumbo lake. Itakuwaje siku ya Kiyama nikisimamishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwazungumzia hawa watu ambao ni masikini na miamira almu'minina, sina nilichowasaidia. Ukiwa una uwezo waokoe hawa mama. Ukiwa una kipato jitenge kila siku 10,000, 10,000 tu. Tafuta mjane mmoja tumpelekee. Usipeleke 10,000, mnunulie tambi na sukari, umwambie hii iftari kwa ajili ya watoto. Mpelekee tende, wengine tende hawana. Ile tende ambayo wewe unagombania baada ya magharibi hapa, mwenzako hana hata ile. Ile tende ambayo unaona unagaiwa wewe hapa baada ya magharibi, yeye hajafikishiwa huko tende. Na hii ni kazi kubwa ambayo mtu akikujalia hata katika msikiti inatakiwa watu wafikirie sana kuwafikiria wajane kwa kuwapelekea tende. Ikhwatal imana wal islam. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea katika aya ya pili ambayo ndio mwisho wa hotuba yetu. Allah anasema ayyama ma'dudat, hizo siku ambazo nyinyi mnazoziogopea. Angalia takhfifu alivyotumia. Kana kwamba nikikuuliza mie wewe unaondoka umekwenda zako China labda kwa mfano, halafu nikakwambia lini unarudi, imebaki miezi miwili, lakini hutajii miezi miwili, nitahisi mingi, unaambia zimebaki kama siku 37 mpaka 50 hivi. Basi ukiona hivyo unaona hafifu, lakini alikwambia bado miezi miwili utaogopa. Na Allah hakutaja kama mwezi, akataja masiku, akasema ayyama ma'dudat, ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Umeona ilivyo takhafifu nyingine kwamba ni masiku machache tu, na leo mnaona mwezi 6, kwa wale wengine ni mwezi 7. Si mnaona kwamba kweli ni masiku machache? Tulianza jana tu kalamhil basar. Sasa uko wapi wewe na haisizani kama hii? Itumie haisizani hii masiku ambayo ni machache, lakini akatoa fedha nyingine. Faman kana minkum maridan au ala safar, kama atatokezea mtu mmoja yoyote kati yenu akawa yuko ana maradhi. Na maradhi hapa ndugu zangu, kwa haraka haraka yako aina tatu. Kuna mardha yurja alayhi bishafaa wa mardha la yurja alayhi bishafaa. Kuna maradhi mtu anatarajiwa atapona kwa miaka ya mbele, atapona. Labda kwa mfano mtu ni mjamzito, ana ujauzito, basi mtu huyu madamu anatarajiwa kupona atatoa fidia. Si kila mtu anastahili kutoa fidia. Yule mwenye kustahiki kutoa, yani mwenye maradhi yake ambayo mbele baadaye tuna uhakika kwamba yatapona, huyu hastahiki kutoa fidia, huyu atafunga Ramadhani, yurja alayhi bishafa. Lakini kuna maradhi ambayo la yurja alayhi bishafaa, kana kwamba alajuza washaykhan, mtu mzima kizee, hawa hatujui tena kama watapona. Na ulama wengine wamejizisha hata ukiwa na vidonda vya tumbo, wengine wamesema hata tumbo lako ukiwa na gesi sana basi yafaa kula, lakini wallahu aalam, hata gesi likiwa imezidi sana, timu zote unakwenda mbweo, unafaa ukala mchana wa Ramadhani, lakini baadaye utakuja kufanya fidia. Au kama gesi ikapungua, kuna madawa siku hizi, basi utakuja kutoa kuifinga funga ya Ramadhani kulipia, sio fidia ya chakula. Haya maradhi yako aina tatu, na kuna mengine almutawassita, yako kati na kati, unaweza kufunga lakini timu nyingine huwezi kufunga. Basi iangalie hali, na sio maradhi yale ya kubanwa na mafua asubuhi halafu ukasema ndio mie siwezi kufunga. Sasa maradhi haya Allah ametoa ruhusa, faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakieni mepesi wala hakutakieni mambo mazito. Katika Ramadhani kuna uzito, naam, na kunatakiwa subra ya hali ya juu. Ukijiona huwezi kufunga, usifunge kwa mujibu wa sheria, sio unakuwa hufungi huna dharura yoyote. Lakini vile vile anakutakieni wepesi zaidi, ndo akaika mtu mgonjwa hawezi ale, hataki. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Sisi ni watu wakati na kati mambo yetu. Kwa hiyo mambo yetu ni favor favor tu. Allah katuona atatutenza nguvu akiweka bila kuwa na mgonjwa naye afunge, lakini akaondosha mgonjwa asifunge. Kwa hiyo Allah hataki uzito, anakutakieni wepesi. Walitukbiru al-iddata walitukabbiru Allahi ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ikhwata al-imana wal-islam, hii ni habari ya high season ya Ramadhani. Basi high season hii sikupite leo.
Anza kujipinda kuipata salatu tarawih leo, anza kujipinda kuipata salatu tahajjudi wa qiyamu laili leo, anza kufanya qiraatul Qur'ani leo. Toka msikitini, tafuta wajane unaowajua waliofiwa na waume zao, waliokuwa hawana waume, wengine wameachwa na watoto na huduma hawana. Nenda peleka msaada huu, wallahi utamuokoa mama huyu na wale wanaume wajanja kama mimi na wewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irdaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidal khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sana'il lahwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bada fihi binafsihi wa thanna almalaikati almusabbihati alqudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinni wa insi. Wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma adada ma akhata bihi kitabuka wa aqsa ilmuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahum fi kulli muhimma khususan minhum dhawil asli al-adiq amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahidil awamina fi an-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami'il Qur'an man istaya anhu malaikatur rahman muhil layali bitilawati al-Qur'an أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولدي سيدي أبي Muhammad الحسن وعلى عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهرين البطول وعلى أميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي العمارة الطلحة وأبي الفضل العباس وعلى بقيتنا عشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الأيام وسعد زبير وسعد الهدى وسعد الخير وعبد الرحمن الزاكر الشاكر وأبو عبيد الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك Muhammad صلى الله عليه وسلم وعبادك المحدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم العظيم واشكروه على ما نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.